Unaweza ukashare steps ambazo ulijifunza kwenye programu yetu ambayo imekupa fursa ya kuweza kufikia malengo haya ya kifedha, steps ambazo ulizopitia tangia una join kwenye program mpaka kuweza kupata matokeo haya, ili ambaye anaangalia live hii aweze kupata insight ni kwa namna gani ambavyo ulisaidika kupitia program ambayo tulikupatia.
Yes. Mm. Yeah. Yeah, cha kwanza nilichojifunza kwamba yani kama mtu unatafuta pesa usitafute pesa, tafuta namna ya kutatua matatizo watu wakulipe, na hasa uwe na uhakika kwamba hilo tatizo unalitatua kweli na linatatulika. Lakini cha pili kuna ile clarity kwamba ndo kama hivyo nilivyokuwa nakwambia kwamba nilikuwa naingiza milioni 2 alafu naona ni nyingi, yani naona ni kipato cha kawaida, yani ni kipato kikubwa. Lakini baada ya kubadilisha sasa ule muono nikaona okay, sasa kama naweza kuingiza milioni 2.5 kwa wiki, kwa hiyo ninao uwezo wa kuingiza hata milioni 100 kwa mwezi. Kwa hivyo nikabadilisha, nikawa na ile clarity kwamba yani naona kabisa kwamba inawezekana vile vyote ambavyo nilikuwa navifikiria kwamba naweza kabisa kufikia huko. Ni vitu ambavyo of course kwa kweli nilikuwa siwezi. Kama hapa mimi naongea niko kwenye gorofa, yani of course niseme tu kwamba ni gorofa ambayo nalifanyia finishing ambayo nilikuwa sijawahi kufikiria kwamba naweza kulijenga, umeona? Kwa hivyo yani ni ile clarity kwamba nilijifunza sana namna ya kuviona vitu kabisa kwamba okay, kumbe vinawezekana. Lakini cha pili, nikagundua kwamba mimi ni mfanyabiashara kama nilivyokuambia, nilikuwa kwenye biashara zaidi ya miaka 8. Kwa hivyo nilikuwa najiona kama ninajua biashara, unaona.
Yeah.
Kwa hivyo nilipoingia kujifunza online, ikabidi sasa yani nitoe zile idea zote za biashara, kitu chochote nilichokijua kwenye biashara nikaweka chini. Kwa hivyo ndio maana nasema nilisoma wiki 3 zote, yani ni kama vile niko zero, sijui niingizeje pesa. Basi kilichonisaidia sana ni ile kwamba na kikubwa ni idea. Kwa kweli lazima tu nikiri kwamba idea ya biashara ndio itakayokupa pesa na si biashara unayoifanya, kwamba ile biashara unaingiza sokoni unatatua changamoto gani. Yani hicho ndo kilichonifanya mpaka nikafika hapa nilipo.